Na taarifa hiyo ni ya kusikitisha sana. Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakazi wa kijiji cha Kundos eneo bunge la Endebess kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kuwachukulia hatua wanakandarasi waliochimba visima vitano eneo hilo. Wanasema visima hivyo vilivyochimbwa kati ya mwaka 2016 na 2021 na kutumia mamilioni ya pesa vimesalia magofu. Nancy Gishuya anaangazia habari hiyo.
Awamu ya kwanza ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ilitoa mamilioni ya pesa kuondolea dhiki wanakijiji wa Kundos eneo bunge la Endebess kutembea mwendo mrefu kukata kiu. Lakini bado utawapata wanatembea kwa harakati ya kutafuta maji licha ya visima kuchimbwa eneo hilo na kutumia mamilioni ya pesa.
Pikipiki kwa vijana wanabeba maji kwa mitungi kutoka mbali kusafirisha kuleta maboma zao. Tafadhali nilikuwa ninaomba, tulikuwa tumefurahia kwamba maji ambayo tunachimbiwa itatusaidia, lakini naona ni kwamba maji sasa hakuna, sijui ni nini imeendelea ama maji ilikosekana. Tungeomba kwamba ambao walikuwa wanahusika waje watuhakikishie kwamba maji yapo ama hayapo, ili tusiwe na matumaini ambayo kitu haiko.
Saa hii unajua wakati wa kiangazi visima inakauka, tunategemea maji ya mtoni, na mtoni yenyewe ukienda watu wamejaa, yani mnatunga laini, tunashindwa venye tutafanya.
Wenyeji wanataka kujua kama utafiti wa kina ulifanywa kabla ya serikali kuwekeza fedha katika uchimbaji wa visima hivyo.
Kundosi yetu tumechimba visima tano kwa hii kijiji moja, hakuna maji. Watu wanadanganya na tembea tuchimbia maji na tuchimbia mpaka leo hii. Hiyo wamechimba maji yatoka, wakahamisha marori ikaenda.
Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Nancy Gishuya.